Odi. Odi. Odi.
Mbona kelele hivyo? Karibu.
Asante. Habari yako dada?
Salama, na shida gani?
Sawa dada, mimi naomba kazi.
Kazi gani?
Yoyote ile, hata kama ya kulima, kuni, kulinda, naweza hata kuwa mlinzi hapa nyumbani.
Wewe na wewe muonekano wako unaweza kulinda?
Ndio.
Tafuta kazi.
Eh.
Basi ngoja nimpigie shangazi nimwambie. Maana shangazi hayupo.
Yumo ndani?
Hamna, yumo.
Unampigia alafu unaniambia hapa hapa.
Sio hapa hapa, utarudi kesho.
Kesho?
Mm.
Haya, lakini hapa hata kulinda naweza. Nakaa hapa hakuna kuiba watu.
Haya bwana, utarudi kesho nitakupa jibu saa.
Kesho nije hapa?
Eh, uje.
Saa ngapi?
Muda wote.
Wote, wewe niambie saa ngapi?
Basi utakuja asubuhi.
Asubuhi?
Mm.
Sawa. Hamna maukoko ukoko.
Ah, hamna kitu chochote bana, tushamaliza.
Naomba niangalie.
Wewe nenda huko bana, hamna kitu. Mbona msumbufu?
Sawa sawa. Haya. Ila muha muha muha. Enda tuna basikeli yangu, enda enda enda. Mara namkamata.
Nimeona bora mimi nitoe hata chozi langu nimalize hasira.
Odi.
Na mapenzi ya dhati nalipata wewe mai wangu aneninyima furaha.
Odi. Binti, habari yako?
Nzuri. Hivi wewe, hivi mnaambizana au? Yaani sijui mchana, jioni mnatimba hapa au mnaambizana?
Sikia binti, wala mimi nilikuwa na issue moja tu, nikuja kumwangalia dada yako. Vipi, nimemkuta?
Dadangu kasafiri.
Kasafiri lini?
Juzi.
Lakini mbona niliambiwa kuwa yupo? Atakuwa amesafiri lini? Wakati amesafiri juzi, wakati nimeambiwa kwamba yupo, na ndio maana nimekuja.
Dadangu hayupo, kasafiri.
Sawa, endapo utaongea nao utamwambia nilikuwepo, nimekuja kumwangalia.
Ngoja kwanza, wewe umepitia wapi na kati geti limefungwa? Yaani umefikaje humu ndani?
Binti, nimegonga sana geti hapo nje lakini hukuonekana, na niliangalia geti alikuwa limefungwa, kwa hiyo ndo nimepita hapo.
Haya.
Sawa. Basi ukifanikiwa kuongea naye utamwambia nilikuwa nimekuja hapa kumwangalia.
Sawa.
Nimeona bora mimi nitoe hata chozi langu nimalize hasira na mapenzi ya dhati nalipata wewe mai wangu aneninyima furaha. Mapenzi hayachagui yamuumize yupi. Una pesa, una pesa, watu wanakuchiti. Una shepo na tamani kwa muda mfupi. Uweza kitu gani watu hawaeleweki. Lakini kama binadamu nakosea, tunapaswa kuongea, na ukibadilika unakosea, upendo unapotea. Wenzangu penzi mnajui vipi wakati limejawa usaliti? Penzi mnajui vipi wakati limejawa?
Da, kichwa changu kinauma sana kwa sasa. Recho, umepatwa na nini? Mbona imekuwa ghafla? Mwanzo nilikutongoza ukanikataa. Nakumbuka mara mwisho ulinitusi matusi ya ajabu sana. Imekuwaje sasa hivi? Na kama ni dawa, kwa nini sio kwa Binti Maringo? Nampenda Binti Maringo. Recho. Lakini kama vile moyo wangu unaanza kumpenda Recho. Kafanya nini? Tafanyeje? Na je, endapo Binti Maringo akijua, si ndio tampoteza kabisa? Hapana, hapana, haiwezekani Recho, haiwezekani. Hawa ameagizwa.
Hivi dada, kitu nataka nikuulize.
Kitu gani mdogo wangu?
Dada, hapa sisi tuna siku mbili, lakini ni mpishano wa watu, wanaingia wanatoka.
Ndio mdogo wangu, unajua. Mimi mwenyewe hata sielewi. Sijui nani anaowaelekeza sisi tulipo.
Au utakuwa unawapigia simu?
Sasa nipige simu za kazi gani? Ila mdogo wangu umeongea la maana. Ngoja nitalifanyia kazi, sawa? Wewe toka hapo tu, uende jikoni ukaandae vyombo nije kupika, sawa? Si unaona muda wenyewe umeenda.
Binti Maringo, tabasamu lake linaficha kilio. Binti Maringo, moyo wake umejaa vilio. Anatembea akiwa na nguvu, lakini ndani anabeba huzuni. Binti Maringo, usimhukumu kwa mwonekano. Alikuwa ndoto ya wengi zamani, leo anapambana na dunia.
Mambo.
Poa. Unawezaje kuingia kama mtu anayeingia kwake?
Nilitamani kufanyia surprise. Unaonekana surprise yangu hujaipenda.
Surprise gani ambayo unakuja bila taarifa yoyote?
Usiwe na maneno mengi.
Unataka kupeleka wapi simu yangu?
Kwani mimi nitaiba simu yako? Tulia. Mimi si mwanamke. Kwani kitu gani cha ajabu hapa?
Kwamba huoni cha ajabu ni kipi hapo? Tulia basi Recho. Unataka kufanya nini?
Shusha pressure. Sina chochote kibaya naweza kufanya mimi kwako.
Ila
Ni upendo wangu tu kwako.
kwa hiyo ndo surprise.
Unataka kuiona nyingine? Acha mtoto wa watu nitulie kifuani kwako basi.
Lakini Recho sio vizuri.
Kwa lipi?
Unawezaje kuja kwa mtu bila taarifa yoyote? Kwa nini usinge ni taarifa hata kwamba unakuja?
Sasa ningekutaarifuje? Sina namba yako.
Basi ungeacha kabisa kuja.
Mimi ndo nishakuja.
Nimeona bora mimi nitoe hata chozi langu nimalize hasira na mapenzi ya dhati nalipata wewe mai wangu aneninyima furaha.
Lakini Recho, hivi kwa nini imekuwa ghafla sana wakati mwanzo kabisa
Mapenzi hayachagui yamuumize yupi.
Usiwe na maneno mengi sana.
Una pesa, una pesa, watu wanakuchiti. Una shepo na tamani kwa muda mfupi.
maanako?
Tulia. Kwani unakuwa na maneno mengi?
Uwesa kitu gani watu hawaeleweki.
Au furahi mimi kuwa hapa?
Lakini kama binadamu nakosea, tunapaswa kuongea,
Lakini imekuwa dharura sana.
Anyway, tuachane na hayo.
na ukibadilika unakosea, upendo unapotea.
Hivi unajua najisikiaje nikiwa na wewe?
Mwenzangu penzi mnajui vipi wakati limejawa?
Sijui.
Basi tusubiri ndo tutajua baadaye.
Penzi mnajui vipi wakati limejawa? Sikulazimishwa nikupende, nilikuja mwenyewe, unajua. Yalikuwa majukumu yako, lakini niliyakea. Kuwapendi ndugu zangu nakosea, hiyo ndio nguvu yangu, unajua. Yakamilike mapenzi, kunipenda mimi haitoshi, penda nao. Ili yakamilike mapenzi, kunipenda mimi haitoshi, penda nao. Una amani kisa mimi najua, unahisi na beba natoa, ungejua navyo umia mwenyewe. Nimeona bora mimi nitoe hata chozi langu nimalize hasira na mapenzi ya dhati nalipata wewe mai wangu aneninyima furaha. Mapenzi hayachagui yamuumize yupi. Una pesa, una pesa, una shepo na tamani kwa muda mfupi. Uwesa kitu gani watu hawaeleweki, lakini kama binadamu nakosea, tunapaswa.
Hivi kaka, nishawakataza mara ngapi kuja hapa? Hivi kwa nini hamuelewi? Mmenifuata nyumbani, nimehama, mmekuja na hapa. Mnataka nini?
Sikiliza mrembo, sio mimi, ni hisia, ni moyo, ni hisia zako juu yako, nakupenda na ndio maana hangaika. Nadhani ungenielewa. Yote anafanya kwa ajili yako, ni hisia zapo juu yako. Serious, nakupenda kweli mama, natamani ungenielewa. Ukweli ni kwamba kama nilivyokuambia hapo awali, kwenye huu mtaa sina binti mzuri kama wewe, na ndio maana focus kukutafuta kwa wakati wote. Naomba unielewe. Serious, nipo chini ya miguu yako my dear,
Wewe sikia nikwambie, leo simekumwagia maji, siku inayokuja kumwagia upupu. Mtoka hapa, toka!
ila ungenisikiliza.
Ambacho elewi nini? Nasema ondoka. Basi kaa hapo mwenyewe.
Nimeona bora mimi nitoe hata chozi langu nimalize hasira na mapenzi ya dhati nalipata wewe mai wangu aneninyima furaha. Mapenzi hayachagui yamuumize yupi. Una pesa, una pesa, watu wanakuchiti. Una shepo na tamani kwa muda mfupi. Uwesa kitu gani watu hawaeleweki, lakini kama binadamu nakosea, tunapaswa kuongea, na ukibadilika unakosea, Unapotea wenzangu, penzi mnanjoi vipi wakati limejawa
na usaliti?
Penzi mnanjoi vipi wakati limejaa Sikulazimishwa nikupende, nilikuja mwenyewe, unajua yalikuwa majukumu yako, lakini niliyakea.
Na usaliti?
Huwapendi ndugu zangu na kukosea, hiyo ndiyo nguvu yangu, unajua. Yakamilike mapenzi, kunipenda mimi haitoshi, penda nao ili yakamilike mapenzi, kunipenda mimi.